Leo unasikia kuna ugomvi kati ya wawakilishi na wabunge. Tayari wameshatengeneza makundi. Mbunge ana kundi lake, mwakilishi ana kundi lake. Kwa bahati mbaya sana, na viongozi wa chama nao wamebeba watu. Ombi langu kwenu ni kwamba tuwe wamoja, tuungane mkono, tuache fitina na majungu kati yetu. Msiwasikilize hawa watu. Unajua watu wakishakuoneni mna nguvu, njia rahisi ya kupunguza nguvu zenu ni kuingiza fitina, mfarakane.
Dr. Mwinyi ametoa wito huo katika mkutano maalum wa shukurani kwa viongozi wa ngazi mbalimbali za CCM na jumuiya zake uliofanyika katika ukumbi wa CCM mkoa uliopo Amani jijini Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi ametaka migogoro ndani ya chama kusitishwa na kubainisha wajibu wa viongozi na wanachama kushikamana ili kuijenga nchi.
Nataka tuelezane kwa uwazi, tuambizane kwamba sasa wakati wa migogoro ndani ya chama chetu, basi tujenge nchi.
Rais Dr. Mwinyi amewakumbusha mawaziri, wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya kutatua matatizo yanayowakabili wananchi katika maeneo yao.
Nimeteua watu wanisaidie katika ngazi zote. Ma-DC, tatueni matatizo ya wananchi katika maeneo yenu. Wakuu wa mikoa, tatueni matatizo ya wananchi katika maeneo yenu. Mawaziri, nimeshawapa kauli hiyo, nataka utatuzi wa matatizo. Isifike sehemu ikiwa kila jambo sasa linakwenda kwa rais, itakuwa hakuna maana ya kuwa na viongozi chini.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Mwinyi ametoa shukrani kwa uongozi wa mkoa huo kwa zawadi mbalimbali alizokabidhiwa yeye na familia yake. Mapema akitoa neno la shukrani, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa utekelezaji mwema wa majukumu yake.
Na tunakushukuru kwa maamuzi unayoendelea kuyachukua kwenye serikali yako, na hususan kitendo cha uthubutu wa juzi kwamba kweli tumedhihirisha we umedhamiria kuwatumikia wananchi ulipomweka CAG hadharani ayatoe mambo hadharani. Kwa kweli mheshimiwa, endelea na kasi hiyo hiyo.
Naye katibu wa CCM mkoa wa Magharibi kichama Mgeni Musa Haji ametoa taarifa ya kazi za Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake.
Pia utaona hali ya upinzani ilivyo kwa sasa kwa mkoa wa Magharibi, hali hiyo ipo chini kwa sababu majimbo yote, wadi zote zinaongozwa na Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Magharibi Mohamed Rajab Sud amesema jengo la ofisi ya chama hicho mkoa hailingani na hadhi ya chama hicho.
Ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa hailingani na chama chenyewe, haturidhiki nayo. Tumejaribu sana kuomba kupata nafasi ya kujenga jengo lenye heshima ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Magharibi.
Nao baadhi ya viongozi waliopata fursa hiyo wameelezea changamoto mbalimbali zilizomo katika majimbo yao.
Embe Saba, Welezo, tunaomba tupatiwe kivuko cha daraja.
Njia ya Bububu ni ndogo, ikitokea ajali gari haendi huku hairudi huku.
Maji yakitoka ya Zawa pale kwa Kisasi likitoboka bomba ndo tunapata maji ya Zawa.
Wataalamu mheshimiwa huna, na kwa sababu chuo hapana, tunaomba ukutane pia na wadau wa usafiri wa anga wakiwemo marubani, macabin crew.
Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.